Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika leo mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu sana, tukiwa nje ya studio zetu za Amani. Tupo bustanini hapa na wakati kama huu tukiwa tunapunga upepo, na naamini na wewe mtazamaji, uwepo wetu hapa na wewe utaweza kufaidika kwa kupata ladha nzuri na zenye kuvutia kutoka kwa mgeni wangu hapa studio. Kipindi hiki hasa ni kwa ajili yenu nyinyi watunzi na waghani wa mashairi kwa lengo la kuja kuonyesha umahiri wenu, lakini pia kufikisha jumbe mbalimbali katika jamii yetu. Hivyo unaweza kuleta mashairi yako, na kama unataka kushiriki katika kuja kusoma mashairi tafadhali. Vijana wengi wana vipaji lakini hawajui wapi wataonyesha vipaji vyao. Al Fatah TV Online inakupa nafasi, na karibu sana mtazamaji. Lakini pia tu kwa wale ambao wanataka kutangaza biashara zao, pia Al Fatah TV Online inakupa nafasi, ukifahamu ya kwamba Al Fatah TV Online tumepata tunzo ya kuwa online TV bora visiwani Zanzibar kwa kuwa na maudhui nzuri, lakini tumekamilika katika sekta zote. Hivyo serikali kupitia tume ya utangazaji hapa visiwani Zanzibar imetutunuku utambulisho maalum kuwa online TV bora hapa visiwani Zanzibar kwa mwaka wa 2025. Na sisi tunaahidi tutaendelea kufanya mambo mazuri zaidi ili heshima hii iendelee kusalia kwetu. Basi tutakuwa tuna mashairi mawili hapa, Uzalendo Umenishinda na KISIKUHADAE KIZA UKENDA HAJA NJIANI. Tutakuwa tuko naye hapa Sheikh Suleiman.
Naam.
Huyu ni mughani wa mashairi kutoka visiwani Pemba, kutoka Hindi, mchanga mdogo Pemba huko, ambaye anakuja kwa kasi sana katika tasnia hii ya ushairi.
Hindi mchana mdogo.
Karibu sana.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mzima wa afya?
Salama, alhamdulillah.
Mashallah, umependeza, Mungu akupe kheri.
Asante.
Umependeza kanzu yako mashallah. Umevaa kiomani. Amekuvisha nani Sheikh Suleiman?
Mke wangu ndo anichagulia mavazi haya nivae.
Mashallah, lakini yeye yuko Pemba, huko Unguja.
Yuko Pemba, nalichagua nichukue haya mavazi kwa ajili ya kuvaa kwenye
Ah, mashallah, okay, sawa. Kwa alikwambia ukivaa kofia hii utapendeza, mashallah, mimi nakuona. Unaweza ukasema umerudi Omani jana. Asante sana, karibu sana kwenye kipindi, na uwepo wako kwa kweli tumepata faraja kubwa sana. Uzalendo umenishinda.
Uzalendo wanishinda sasa na uhama mji, nalinukuu shairi kusudi lisikikane. Imekuwa mbaya hali wa Unguja tujuane. Sasa kukaa muhali narudi kwetu Halime. Uzalendo wanishinda sasa naihama mji.
Kule tulikozoea zamani kumetoweka. Sasa hali kweli mbaya, machafuko kadhalika. Amani imepotea, ni wapi tutapofika? Uzalendo wanishinda, sasa na uhama mji. Amani imetoweka mijini na vijijini. Hili halina baraka, tumshitakie nani? Watoto wadhalilika wanapokwenda shuleni. Uzalendo wanishinda, sasa na uhama mji. Unapokwenda tembea inakutoka amani. Mara shingoni wagwiwa, pochi huna mfukoni. Simu yo ukiongea mara haipo jamani. Uzalendo wanishinda, sasa na ihama mji. Matukio kila kona, kabari ipo shingoni. Ghafla mkono huna kushangushwa kwa chini. Kwa mawe wana kufuna kupiga humuoni. Uzalendo wanishinda, sasa na uhama mji. Unapofika usiku kelele madirishani. Yule kashaiba kuku, mwengine begi la ndani. Kukaa sina shauku, bora nirudi nyumbani. Uzalendo wanishinda, sasa na uhama mji. Sijenda kwenye madawa vijana wanotumia, hapo nami nahofia wasije wakanitia. Sababu sikuzoea kwetu nilivyolelewa. Uzalendo wanishinda, sasa na uhama mji. Kule tulikotokea kwa sasa hayapo tena. Malezi waliolewa wavyele tulikona, kwa kweli amepotea, sasa mejaa hasama. Uzalendo wanishinda, sasa na uhama mji. Nimefika ukingoni, hapo naweka kituo. Wenzangu nipokeeni, naja kwetu mbio mbio. Kwa maisha ya mjini kwangu sio kimbilio. Uzalendo anishinda, sasa na uhama mji.
Ya salam, ya salam. Nadhani Suleiman tutahama sote, hata na mimi umenishinda.
Labda ni mimi tu.
Hapana. Kama hali ni hiyo, hata na mimi uzalendo umenishinda. Sasa tuangalie mji gani ambao tunahamia sasa. Lakini hata na mimi kwa hali hiyo, na mimi nahama mji.
Haya, tufunge safari.
Twende wapi?
Tujua kama tutafuata maneno mengi kwao. Kuzaliwa Pemba ni degree tosha, turudi nyumbani.
Bila shaka.
Naam.
Nyumbani kumenoga.
Naam.
Hebu niambie basi, kumenoga kweli?
Nyumbani kumenoga.
Hebu niburudishe, kumenoga?
Nyumbani kumenoga.
Niburudishe basi.
Rudi nyumbani kijana, kwa sasa kumeshanoga.
Ya salam.
Maisheli yamejazana kwa kachumbari na mboga.
Ya salam.
Njaa kwetu imehama, mboga tunazozimwaga. Urudi kwetu kijana, kwa sasa kumeshanoga. Asante.
Asante mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Haya ni Mengi na mazuri ambayo tunaendelea kuyapata hapa kwenye Raha ya Tungo Zetu. Bila shaka unafurahi, unastafidi. Tupate mapumziko mafupi na baada ya hapo tutarudi tena, tutakwenda kuangalia shairi letu la mwisho ambalo tutahitimisha nalo. Bwana Suleiman yupo na tutapata fursa maradufu inshallah kuwa naye.
Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlfatahTV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlfatahTV Online, dira ya umma.
Karibu tena mtazamaji kwa mara nyingine, ikiwa tena tunatamatisha sehemu yetu ya pili na ya mwisho kwenye kipindi hiki cha leo cha Raha ya Tungo Zetu. Tafadhali usiache kutuandikia comment zako, lakini nini maoni yako kupitia kipindi hiki, ungependa tufanye nini? Tafadhali tuandikie. AlfatahTV Online tunakuwakilisha, tuambie unataka uone nini, usikie nini kupitia vipindi vyetu na hasa kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu. Tunakaribisha waghani, watunzi, karibuni sana. Kisikuhadai kiza ukaenda haja njiani. Hili ndio shairi letu ambalo tunahitimisha nalo. Karibu Bwana Suleiman.
Kisikuhadae kiza ukenda haja njiani, watu utawachukiza wataopita jirani, na Mola tangamiza kesho kwake akhirani. Kisikuhadae kiza ukenda haja njiani. Kisikuhadae kiza ukamfata shetani, pabaya kuingiza na Mungu anakulani, atenda kutumbukiza mwisho ungie motoni. Kisikuhadae kiza ukenda haja njiani. Kisikuhadae kiza kwa shungi mpaka chini, mchana unapendeza usiku ni sheitani. Kisikuhadae kiza mja wa mfata nani? Kisikuhadae kiza ukenda haja njiani. Kisikuhadae kiza wafanya ya Firauni, mchana umependeza kwa sutio mwilini, usiku wa burukiza wapindukia nyumbani. Kisikuhadae kiza ukenda haja njiani. Kisikuhadae kiza kujifanya muumini, kazi umeipendeza washinda msikitini, usiku giza likaza wanakesa mabani. Kisikuhadae kiza ukenda haja njiani. Kisikuhadae kiza unayemfata nani? Mja wajiangamiza na Mungu anakulani. Kesho enda teketezwa pamoja na Firauni. Kisikuhadae kiza ukenda haja njiani. Kisikuhadae kiza nisikize kwa makini, Mola kesha tueleza ndani yake Qur'ani. Mtume kasisitiza hadithi tuzifateni. Kisikuhadae kiza ukenda haja njiani. Kisikuhadae kiza mashehe wahubiria, kila siku akianza hutuba twazisikia. Leo umeona kiza njia wenda ichafua. Kisikuhadae kiza ukenda haja njiani. Kisikuhadae kiza kisa pesa mfukoni, maovu afululiza shahidi wako ni nani? Pesa ya kuteketeza pabaya wenda shimoni. Kisikuhadae kiza ukenda haja njiani. Kisikuhadae kiza nimefika ukingoni. Kisikuhadae kiza njia nzuri fateni, hiyo ni njema mwangaza mwisho tungie peponi.
KISIKUHADAE kiza ukenda haja njiani.
Sikuadae kiza ukenda haja njiani. Mashallah, asante wa jazakallahu khair. Kwa kweli tumefaidika sana, kisikuadae kiza ukaenda haja njiani. Tumejifunza mengi na tumeona umahiri. Na mtazamaji Suleiman, kama unavyomuona mkononi hana chochote, Allah amempa uwezo, anatunga hapo hapo, yanakuja kichwani na yanakuja kwa vina, na kama ulivyoweza kufaidika na hicho ambacho amekifikisha hapa. Tunakushukuru sana.
Asante.
Na hili hasa ndio lengo la Al Fatah TV Online, kuwapa nafasi kila mwenye kipaji ili jamii inufaike na kile ambacho kipaji Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Inshallah.
Kwa kweli Allah kuhifadhi na akupe zaidi.
Amin.
Na uendelee kutumia sauti yako kuelimisha mambo mbalimbali kupitia jamii yetu.
Inshallah, amina.
Mtazamaji, nasi hatuna la ziada, tukushukuru sana kwa kuwa nasi na tukuombe tu usikose kuwa nasi panapo majaliwa wiki ijayo. Muda ni saa 11 kamili za jioni. Kila la kheri na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.